Seif Sharif Hamad, kura ambazo zinaonekana jumla ya fomu ni 277,000. 277,000. Kura za mgombea wa CCM Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein ni 178,363. 178,363. Maana yake nini? Kwamba nimemzidi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kura 21,714 na ni sawa na asilimia 52.87 alizopata mimi kwa asilimia 47.13 alizopata Dr. Mohamed Ali Shein. Ni wazi kwamba nimeshinda uchaguzi, hilo halitaki tochi. Kwa hivyo nawaomba sana Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC watangaze matokeo haya bila ya kuchelewa, na watangaze matokeo haya kwa kutegemea fomu ambazo zimejazwa katika vituo na kutiwa saini na wasimamizi wa vituo pamoja na mawakala. Kwa hivyo hizo ni fomu ambazo ni safi, zinakubalika, authentic kabisa. Na nasema hivyo kwa sababu tunasikia kwamba wamekusanyana, wanajaribu kubadilisha matokeo, wanakutana kujaribu kubadilisha matokeo. Hilo nasema halitokubalika. Kwa sasa hivi wakati umefika, sisi wakubali kukabidhi madaraka kwa salama usalimini. Tunamuomba Dr. Ali Mohamed Shein akubali kushindwa kama mimi nilivyokubali 2010, na sasa hivi akubali kushindwa. Na nimuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Jakaya Mrisho Kikwete asaidie kuona kwamba utaratibu wa kukabidhiana madaraka unakwenda kwa salama na amani. Tunawaomba kwanza, tunashukuru waangalizi wa uchaguzi wa ndani na kutoka nje, wameonyesha kwamba wao wanasaidia mchakato wenyewe wa demokrasi katika nchi, na naomba sana hao waangalizi wa uchaguzi, observers, waheshimu na watetee kwamba waone kwamba matokeo yatakayotangazwa na tume ni haya ambayo yametokana na fomu zilizopatikana katika vituo. Pia nawaomba watu maarufu ambao wamekuja kuangalia uchaguzi huu kama Mheshimiwa President au Rais Goodluck Jonathan wa Nigeria, na wao hakikishe kwamba maamuzi ya wananchi yanaheshimiwa. Wafuasi wetu wanajua tumeshinda, na mnaona, mnashuhudia kila pahala tayari wanasherehekea. Wao na mimi tumekuwa na uvumilivu mkubwa sana, na nasema itakuwa haina maana yoyote wala haitalipa kwamba zifanywe juhudi za kutaka kuwadanganya au mbinu zote nyingine za Kutoheshimu maamuzi ya wananchi. Naambia wale ambao bado haijaingia katika akili zetu kwamba mabadiliko yametokea Zanzibar na kwamba wana uwezo wa kubadilisha, nasema wamechelewa. Sasa hivi kila jambo liko wazi. Na mimi nasema kwa sababu sisi Wazanzibari tulikuwa na maridhiano katika mwaka 2009, maridhiano ambayo yaliungwa mkono na wananchi kwa asilimia 66 katika kura ya maoni ya Julai mwaka 2010. Nasema sisi tunaheshimu, na mimi nitaongoza serikali ya umoja wa kitaifa kama katiba ya Zanzibar inavyoelekeza. Na waomba wenzangu wa CCM tushirikiane kuendeleza nchi yetu, tushirikiane, tufanye kazi pamoja kama sisi tulivyofanya kazi na wao. Kwa hivyo sasa na wao wakubali tufanye kazi pamoja. Tuna kazi pevu mbele yetu. Tuna kazi kwanza ya kuunda serikali, serikali yenye uwezo, serikali ambayo itakuwa ni ndogo lakini nasema ina ufanisi mkubwa, very efficient government. Na kazi ya serikali hiyo si nyingine, ni kuijenga upya Zanzibar. Basi nitoe wito kwa kwetu sisi wanachama wa CUF, viongozi wa CUF, wanachama CCM, viongozi wa CCM na wanachama vyama vingine na viongozi wa vyama vingine, pamoja na wananchi kwa wote wa Zanzibar. Hebu tushikamane, tusonge mbele kwa pamoja. Asante.